Vipi? Simu inaita na usikii?
Nilijua bosi bwana, kumbe mke wangu. Halo. Sasa tunafanyaje? Sasa sikia, subiri kidogo kwanza, kuna mtu niongee naye, subiri. Okay.
Vipi tena?
Bwana, mke wangu anaumwa, kazidiwa.
Ah?
Unaona bwana, hapa mimi nasubiri simu ya bosi. Kwa hiyo sikiliza nikwambie ndugu yangu, nenda kwa mke mdogo ukamwambia kwamba mimi nimemwambia aende kwa mke mkubwa, kwa sababu najua wewe na mke mkubwa mpatani.
Uh-huh. Sasa.
Nenda kamwambie amchukue pale ampeleke hospitali au kwenye duka la madawa, muuza duka la madawa anaweza kaongea naye akampa dawa, sawa? Maana mimi hapa nilikuwa nasubiri simu ya bosi, hata hii nilijua ndio ya bosi yani.
Sawa sawa.
Yani hapa akipiga tu na mimi lazima niende ofisini.
Hakuna tabu, hakuna tabu bwana Kanu.
Sawa bwana?
Hakuna tabu kabisa.
Au kama vipi ampeleke kwenye duka la madawa, nani muuzaji anaweza kaongea naye wakaelewana akapata dawa.
Dawa. Basi hakuna tabu bwana Kanu.
Sawa bwana?
Hakuna tabu.
Sawa basi.
Ah, pamoja ndugu yangu.
Haya, haya bwana.
Haya.
Maana mimi hapa yani nasubiri simu ya bosi tu.
Hamna tabu.
Umefuata nini nyumbani kwangu?
Usijali dada. Mume wetu amenipigia simu. Ameniambia dada yako anajisikia yani ana hali mbaya sana. Kwa hiyo nimekufuata, naomba dada nikupeleke hospitali.
Umekuja kunimalizia.
Hapana dada.
Umekuja kunimalizia na kuuliza.
Hapana. Usiwaze hizo mambo. Mimi nimekufuata dada yangu, eh? Sisi ni wamoja sasa hivi kwa sababu wote tunatumia chungu kimoja.
Mimi naumwa.
Sawa dada, naomba jikaze nikupeleke hospitali.
Yeye yuko wapi?
Usijali, anakuja muda sio mrefu, ila inuka twende hospitali kwanza. Inuka dada. Pole. Pole. Jikaze. Pole. Pole.
Kanichukulie mtandio wangu na ndani.
Umekaa wapi? Ah, pole dada, jishikilie kwanza hapo.
Pole pole.
Karibuni.
Pole. Na saizi dokta.
Safi, habari zenu za nyumbani?
Salama.
Mzee.
Nzuri.
Vipi? Mbona anaugulia sana?
Tumbo analalamika linamuuma sana.
Vipi, mjamzito?
Hapana.
Unatapika?
Sitapiki.
Kuharishi?
Sijaisha.
Mmempa dawa gani?
Nimempa Panado, nimempa Diclopa, Diclofenac na Ephedrine, lakini naona bado hali yake ipo hivi.
Zote za aina moja tu. Bila mafanikio yote. Aisee, mbona umetoa?
Dokta, hamna dawa yote nisaidie.
Subiri kidogo, dawa ni haki yako kupata, lakini ni vizuri sana kwenda kupata vipimo.
Naumwa dokta.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli unaumwa, lakini sasa vipimo ni muhimu zaidi.
Tunaomba tusaidie hata kama kuna vidonge ambavyo vitatuliza maumivu kidogo hapa.
Ni kweli, lakini sasa yani ni vizuri sana kwenda kupima, alafu kesho mkipata majibu ndio mtakuja. Ila leo mtawapa dawa za kutuliza maumivu kidogo.
Na sasa. Pole dada, jikaze.
Najikaza ndugu yangu.
Pole.
Hizi dawa atakuwa anatafuna 2 mara 3 za kupunguza tu gesi na maumivu, si ndio?
Sawa. Sawa.
Lakini itabidi mlete vipimo hapa ndio tutaendelea na matibabu, sawa? Gharama yake ni 1000.
Ah, sawa. Jishikilie vizuri dada. Ah, asante.
Asante. Pole sana.
Asante.
Basi baada ya vipimo mtakuja eh?
Ah, sawa.
Lakini usiendelee kumpampa dawa, sawa?
Haya, asante.
Haya.
Karibuni.
Asante.
Mmejitahidi mmerudi tena.
Kama unavyotuona hivyo.
Mmeendelea kumpa dawa zako nyumbani?
Hapana, sijampa bado.
Kweli? Naomba
Tumekuja na manini na karatasi ya nini hapo?
vipimo.
Tumeandikiwa dawa, sisi tumeambiwa twende tukachukue.
Naona maendeleo sio mabaya. Hapa naona vipimo vinaonyesha kwamba mama sio mjamzito, lakini anaonekana kwamba ana typhoid. Haja ndogo nayo inaonekana kwamba hana UTI. Kwa hiyo tatizo kubwa hapa ni malaria na typhoid. Kwa hiyo gharama yake itakuwa ya dawa zote za typhoid pamoja na malaria itagharimu shilingi 10,000.
10,000.
Hii nimewapunguzia kwa sababu naona mmerudi mara mbili. Si ndio?
Haya. Haya, tupe dawa sasa.
Sawa sawa.
Dawa nyingi hiyo.
Hizi dawa zinatumika kwa muda wa siku 10. Sawa.
Zote hizi.
Ngoja basi, ngoja kidogo, subiri kidogo. Na hii hakikisha kwamba unakula chakula ndio unameza dawa kwanza.
Sawa.
Haya, dawa nimeandika kuna 2 mara 2. Sawa.
Sawa.
Na hizi hapa 1 mara 2.
Ndio.
Na hizi hapa 1 mara 3.
Sawa.
Hakikisha kwamba dawa hizi unakunywa maji mengi.
Sawa.
Haya, chetu hiki na dawa.
Asante.
Haya, poleni sana.
Baba, afadhali umejileta mwenyewe. Umesikia? Na nilikuwa kutafuta siku nyingi sana. Kwa hiyo ndio umeleta taarifa ya kutujulisha kama mshaoa mwingine mwanamke. Mke wako umeshinda naye njaa, umelala na leo unakuja kumchukulia mwingine mwanamke kumletea. Kweli hilo neno sikulipenda kabisa.
Mke wangu, hebu nisikilize kwanza. Huyu ni mkwe wetu. Lazima unapoongea uwe na busara. Unajua kaletwa na nini hapa au kitu gani kimemleta. Hebu kwanza tumsikilize kaletwa na nini. Sio unakaa tu unaongea maneno ambayo hayana faida yoyote. Unafikiri sisi atakuwa anatufikiria nini? Mkwe, hebu tuambie bwana.
Wakwe zangu, baba na mama, mimi hilo wala halikunileta hilo alozungumzia mama. Mimi kilichonileta hapa, mke wangu anajisikia vibaya.
Tayari nilikwambia. Umesikia swala hilo? Tayari wameshamroga. Nilikwambia afu unanibisha. Tayari umesharogwa. Karogwa.
Sikiliza mke wangu.
Oh.
Naomba unisikilize.
Unajua siku zote usichokijua ni usiku wa kiza. Sawa? Usikimbilie tu maneno ya shirki shirki, achana nazo. Eh? Hivi unamfanya huyu hana akili? Huyu ni mtu mwenye akili zake na kakamilika huyu. Kaja kukwambia tatizo la mwanao anaumwa, unataka kamwambie nani kama sio wewe mzazi? Kitu gani unachokifanya hapa? Eh? Baba, mimi bwana nimekuelewa. Haya anayoongea mamako wala usiyachukulie kwa hasira.
Mimi nasema nashukuru, tuko pamoja. Mungu akipenda tutaonana. Pole sana.
Asante. Vipi?
Safi tu. Naona naomba uwe na moyo huu huu katika maisha yako yani.
Usijali mpenzi, maana lolote linaweza likatokea, leo kwake, kesho kwangu.
Mimi namwangalia mwenzio kidogo.
Ngoja basi na mimi nimalizie hapa, nimwandalie uji.
Haya, hamna shida.
Dada, naona sasa hivi unaendelea vizuri. Hata mimi naona hali yako inaruhusu nikuache, maana kule nyumbani kwangu nilivyotoka, nimetoka tu. Nataka nikaweke vitu vyangu sawa kidogo, nikafanya walau hata usafi usafi.
Kwa kweli nashukuru, hali ya kwanza na sasa hivi tofauti. Nashukuru maendeleo yangu naendelea vizuri. Yaani sasa hivi miguu tu kidogo ndo haina nguvu. Lakini kwa hapa nilipofikia nashukuru ndugu yangu.
Hata mi naona, ila kitu kimoja nikumbushe dada, maji. Unywe maji,
Ndiyo ndugu yangu.
chakula vizuri, bila kusahau dawa.
Sawa.
Kipengele hicho maana wewe
Mwenzangu naye ile midaa si mchezo.
basi ndio hivyo, jitahidi.
Ile hali nikikumbuka mdogo wangu, we nitameza.
Sawa basi, ngoja acha mimi nikachukue mizigo yangu nijiandae kuondoka zangu.
Haya, nashukuru ndugu yangu.
Haya dada.
Nashukuru, safari njema. Mimi tena hata sikutoe maana.
Haya, ugua pole. Hamna bwana.
Vipi lakini wazima? Nije na mke wangu? Kwani kuna ulazima gani mimi na mke wangu wote tuje? Ah, sawa, ila mimi nilikuwa natarajia kusafiri kikazi siku mbili hizi. Kwa hiyo kama nikisafiri basi atakuja tu mke wangu. Kama sikusafiri tutakuja wote. Sawa, haina shida inshallah.
Nani tena huyo?
Nitakusimulia mke wangu, ndo narudi hivi.
Kuendelea kuchat tu.
Halo. Wa alaikum salam wa lillahi ta'ala wa barakatuh. Kaifa hali? Habari nchameru anta. Haya, nipe kashda. Ha? Wapi hapo nyumbani? Basi insha Allah nitajaribu kumwambia mke wangu hapa, nitakuja naye leo asubuhi. Nitamwambia, maana nikisema nitajaribu kama vile nitakuja naye. Haya, tumwombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Haya, insha Allah.
Jamani, mimi ndio niliyowapigia simu kuhusu matatizo ya mke mkubwa wa Kanu, yeye pamoja na mke wake mdogo wa Kanu. Kwa hiyo nafikiri mwenyewe yupo ndo aliyetuitisha hapa, sisi tukakutana hapa. Kwa hiyo mengi atatueleza yeye mwenyewe. Vipi bibie mzee, vipi leo hakuweza kuja? Ni ile safari, ni ile uzuru nini?
Leo amesafiri.
Okay. Basi jamani, naomba tumsikilize mke wake mkubwa Kanu, kilichomsibu ni nini, atatufahamisha hapa kwenye kikao chetu.
Baba, mama na mkwe wangu na mume wangu, mimi nimewaita hapa kwa sababu nimewaita nimuombe samahani mke mwenzangu kwa yale yote yaliyotokea. Nilimtukana, niligombana naye, nilimsonya, lakini kwa mwisho wa siku nilivyoumwa, yeye ndo akawa msaada mkubwa kwangu. Mimi mwenyewe nimekaa nimejifikiria, nimeona niite kikao nije kumuomba radhi mwenzangu kwa yale yote nilomfanyia.
Mzee mwenzangu,
Ndio.
siku zote mkono kinyoa na mtoto haukatwi.
Ni sawa bwana.
Hata mimi nimepigania sana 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 kuhusu hili swala mwanangu, lakini mandhari mpaka sasa hivi limefikia hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeambiwa katika maandiko kwamba samehe 7 mara 70. Kwa hiyo kwa hili mimi kama baba napenda na mimi nimwombee samahani mwanangu.
Sawa, ni kweli kabisa unayoongea.
Mwanangu, naomba msamaha, unisamee bure. Nilikuwa nasema wewe una roho mbaya, tena roho mbaya kweli kweli, haumpendi mwenzio, kumbe sio. Na wewe, rafiki yako alikuwa anakudanganya, yuko wapi?
Mama hayo
Toka umeumwa amekuja kuona?
hapana.
Ndio ujue sio rafiki, ni mnafiki. Sawa?
Ndio maana nimewaita kusudi nimwombe radhi mwenzangu kwa yale yote nilomtendea.
Sikiliza kwanza, kamwombe mwenzio msamaha bwana.
Hebu msikilize baba yako na upige magoti.
Mdogo wangu, naomba nisamehe sana kwa yale yote nilokutendea. Nisamehe sana kwa sikujua kama wewe mwema kwangu, na kuomba nisamehe, sitarudia tena. Nimeona utu wako ulionifanyia. Nisamehe mdogo wangu, nipo chini ya miguu yako. Pole dada. Nisamehe mdogo wangu.
Nimeshakusamehe dada yangu, kwa maana sote sasa tunatumia chungu kimoja, hivyo hatuna budi kuelewana. Kikubwa tuishi kwa maelewano, kwa maana tunatumia mwanaume mmoja. Sawa.
Ukweli
Samehe sana. Nimeshakusamehe.
Ukweli mimi nashukuru mpaka walipofikia, maana katika maangamizi ya ndoa hii ndani kwangu mimi ndo maangamizi. Nikimwona mwanangu tu basi najua huku kuna lolote. Yaani nashukuru sana, nashukuru sana kuyamaliza haya.
Mimi siku zote jamani, nilikuwa namwambia mke wangu mkubwa, huyu mke mwenzio, huyu mke mwenzio. Lakini niliamini kwamba katika uvumilivu wangu niliouweka, iko siku moja yatakwisha. Kwa kweli kuna mambo mengine kama nakusimulieni ni aibu. Hata nilikuwa nikifika nyumbani wazazi wangu wakiniambia kwamba kuna ugomvi, kuna nini, nilikuwa nakataa. Lakini yote nilikuwa ninaficha, sababu najua hawa ni wake zangu. Nimefurahi sana leo hii kwa yeye mwenyewe kuitisha hichi kikao, kuwapigia simu wazee wote na kuomba msamaha. Kama mke wangu mdogo amemsamehe, basi mimi sina budi. Hawa wote ni wake zangu, maisha yaendelee. Nimekusamehe na mimi.
Sawa, ni kweli kabisa kwa uamuzi waliochukua, kwa sababu hata mimi nilikuwa nashangaa hapo kipindi cha nyuma, enzi ya mababu zetu. Kwanza ukeweza haukuanza jana wala juzi, na kipindi hicho mababu zetu walikuwa wanalala kitanda kimoja na wake zake, lakini mimi nashangaa ukeweza sasa hivi. Kwa hiyo ninachoambia wanangu, hicho sio kitu kizuri. Mkae, muelewane, mpange, ni hivyo tu yani wanangu.
Baba mkwe, mimi kwanza naomba unisamehe kwa kuwa mimi huyo ni mwanangu, na unaweza ukafikiria kwamba mambo mengi anayoyafanya labda sisi tumemfundisha, lakini si kweli. Sawa baba mkwe,
Nakusikia.
mimi nimejaribu sana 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 kukupigania wewe.
Nimeona.
Nilikuwa naonekana kama mimi nakupendelea wewe,
Ni kweli kabisa.
lakini usichokijua ni usiku wa giza. Kwa hiyo naomba mkaishi vizuri salama salimini. Na wewe, yani hii aibu iliyojitokeza hapa sitaki tena niisikie tena huko mtaani. Yani nikiisikia tu, yani wewe utakuwa sio mwanangu tena.
Hayo maneno uliyozungumza ni makali sana, haipaswi kabisa kumwambia mtoto maneno kama hayo. Ni maneno mazito, ni mazito, ni mazito.
Nimesema hivyo kwa maana nimeongea sana mpaka inafikia yamefika hapa. Sasa endapo atakaporudia tena, basi kitakachomkuta mtakuja kunisimulia. Mimi yangu ni hayo.